Okay. Dunia bwana na mambo mengi sana D Adeleke.
Yeah.
Yaani kuna vitu vinaendelea kwenye hii dunia ambako anasema kweli hii dunia basi isimame mimi nishuke zangu bwana.
Yepi hayo?
Kuna binti moja, by the way, tunajua sasa hivi moja kati ya mitandao ambayo ina trend sana kwa vijana ni TikTok, eh?
Ndio.
Sasa kuna binti moja wa South Africa anaenda kwa jina la Thando Wolf kupitia TikTok yake.
Okay.
Ameweza hii tunaita ni kushurutishwa na mzazi wake kuweza kuacha kutumia ama kuacha matumizi ya TikTok baada ya video moja ambayo alicreate, alitengeneza.
Mm.
Hii video ni ya TikTok ambayo alitengeneza na akaandika kwamba "I introduce my classmates and their problems part 1."
Okay.
Yani anawatambulisha rafiki zake na matatizo yanayowakabili. Umeona, eh? Yani kama unavyoona kwenye video hapa ana kurecord.
Mm.
Kwa mfano mimi na kurecord alafu naeleza kitu
Kinachonisibu
kinachokusibu. Alianza rafiki yake wa kwanza anaitwa Cairo, akaandika "Her ancestors control her sexual life", yani akimaanisha kwamba wazee wake ndo ana control maisha yake ya kimahusiano.
ya kimahusiano, okay?
Sasa mwingine alikuwa anaitwa Reba ambaye aliandika "Everyone judges her for dating younger boys", akimrekodi huyo rafiki yake na kusema kwamba huyo anaitwa Reba, kwamba kila mtu anamjudge ama anamuongelea kuhusiana na yeye kudate vijana wadogo.
Mhm. Eh bwana.
Umeona, eh?
Aha.
Sasa akaja kwa mwingine ambaye anaitwa Sifi.
Mhm.
Yeye akasema "She's in longer distance relationship", akimaanisha kwamba huyu Sifi yuko kwenye mahusiano ya mbali, ana date na mpenzi wake yuko mbali, umeona, eh?
Mm.
Mwingine huyo hapa anaitwa Ore aliandika kwamba "Pressured by her parents to study law when, I mean, when she just want to be a player, I mean, a soccer player", akimaanisha kwamba huyu anafosiwa na wazazi wake kusoma sheria, lakini yeye anatamani kufanya nini?
Eh.
Kuwa mchezaji, kuwa mcheza mpira.
Cheza mpira.
Na wengine wa kiume, huyu mwingine anaitwa Mano, I mean, I don't know Mano, ameandika kwamba "He still observed and can't get over his, I mean, his ex". Yani yeye bado anamwangalia mpenzi wake, yani bado ex wake ni kama vile anamobserve, yani anamwangalia sana, anamchunguza. Mwingine anaitwa Given na ameandika kwamba "Still figure it out when what to lie to his 8 and 9 grade girlfriend about him leaving in 3 months." Huyu anaendelea bado anajiuliza atapateje nguvu ya kumwambia girlfriend wake ambaye yupo kwenye 9 na 8 and 9 grade kwamba ana safari ya miezi 3. Anajifikiria. Sasa hii ni TikTok ambayo imezua mambo makubwa baada ya mzazi wake kuiona.
Okay.
Hii imemfanya mzazi wake kumcommand huyu binti yake sasa ambaye anaitwa Thando Wolf kwamba inabidi uombe radhi kwa hao rafiki zako, lakini pia wazazi na shule yako, kwa sababu umezalilisha wazazi wa hao watoto, umezalilisha shule pia, na wewe umenizalisha mimi kama mzazi wako.
Eh. Na
Kwa hiyo naomba uombe radhi kupitia nini? Kupitia mtandao huo huo wa TikTok. Unanielewa sijui?
nakuelewa.
Sasa huyu Thando Wolf amerecord hii video, ndio imefanya watu wengi sana wamuongelee. Hii video amerecord mzazi wake akiwa amemsimamia kwamba ongea hayo maneno, omba radhi. Afu cha ajabu ni kwamba Thando Wolf ana watu wengi sana TikTok, anafuatiliwa.
Ah, okay.
Kwa hiyo yani hii video ni ya kudhalilishana yani.
Ni popular tuseme yani.
Ni popular. Kwa hiyo Thando Wolf alikuwa hana budi, nitakuachia video uone akiomba radhi. Ameomba radhi hao rafiki zake, wazazi wa hao rafiki zake, shule pia. Anasema kwamba amemwomba radhi principal wao wa kike kwa kuidhalilisha pia shule. Lakini pia mzazi wake akaendelea kumshuruti aseme kwamba hatoshughulika tena na TikTok.
Eh eh.
Ehe, yani mzazi anamwambia waambie kwamba waku unfollow.
Eh eh. Jambo limekuwa kubwa.
Jambo limekuwa kubwa, mzazi ka panic. Anakwambia nimekununulia simu mimi ili uangalie vitu kwa ajili ya masomo, wewe unawadhalilisha wenzio. Kwa hiyo waambie watu wa unfollow sasa hivi. Kweli Thando Wolf ameambia watu wa unfollow na anaifuta hiyo akaunti yake ya TikTok. Kwa hiyo watu wasitegemee tena kumuona katika mtandao huo.
Lakini nikuulize wewe hapo sasa. Je, alichokifanya huyu binti ni ameonewa? Yani anachofanyiwa sasa hivi baada ya ile clip yake ya kwanza ni anaonewa au anatakiwa tu mzazi avae sasa husika au yeye ndo kama binti yake kwamba alistahili kile anachomfanyia binti yake?
Unajua sasa hivi dunia imekuwa kama vile utandawazi, na alichokifanya sio kwamba yani kwa kibongobongo unaweza kusema hata izalilishwe wala nini, si umeelewa?
Just
Lakini labda kuna, unajua kuna different types za wazazi. Huyu inakuwa ni mzazi labda mzazi ambaye labda mcha Mungu sana, unajua yeye anaona kama hii pia ni amefanya unyanyasaji binti yake, ama anatumia mitandao vibaya, kwa sababu kuna watu mpaka wanatwerk uchi kabisa yani, yani hao ndo kuwashurutia.
Hapendi. Of course. Hatari.
Lakini kwa hii, kwa mimi upande wangu unaweza kusema mbona iko sawa. Sijajua pia kwa mtazamaji wetu Bongo Plus TV. Yeah.
Na uzuri au ubaya ni kwamba hatukujua wakati anaelezea hizo tabia za rafiki zake walikuwa katika situation gani.
Yeah.
Maybe utakuta ni masiara tu, yani sio serious, umeona?
Yeah, yani unakuta ni sio serious kwa sababu tu ni video ya TikTok.
Yeah, maybe, yani kwa mimi ninavyoiona ile video ni kama mimi tu niamue kulopoka bwana Travis au CK bwana ana tabia hii na hii na hii, na kati ni vitu viwili tofauti.
Yeah. Yeah. So hivyo ndo yamekuwa hayo. Dondosha pia comment yako ukizungumzia hii video. Unaona ni sahihi ama mzazi alikuwa sahihi kwa binti yake kwa kumshuruti arekodi aombe msamaha kwa rafiki zake? Mimi naitwa Lee CK, niko na D Adeleke. Hii hapa ni Bongo Plus TV. Usiache kusubscribe, kulike na kucomment. Pia kutufollow pale Instagram Bongo Plus TV. Thank you for your time.
Hi guys, my name is Thandolwethu Wolf from Ferndale High and I'm in grade 12. This is an apology video to all the kids, to all my classmates that were in my video that I posted introducing my classmates and their problems. I'd like to apologize for the inconvenience that I caused on everyone, and especially to Cairo, Gavin, Sipe, Reba, Manu, Oratile, and my principal, Mrs. Manuel, for defamating the school's name.
And their parents, the parents abantwana laba, don't stop it. Continue. Abantwana laba abazali babo.
And also Abba, and also to the parents that saw the video, I'd like to apologize to them as well.
And then batshele, this is the last time wenze video ye TikTok.
And I'm not going to be on TikTok anymore.
Tell them. Tell them to unfollow you.
And also unfollow me because I'm deleting my accounts
Awukaqedi. How many times did I tell you nge-social media?
so many times.
And then wenzani ngayo? Angithi I told you this phone is for you to do umsebenzi wesikolo. Angithi do your research, do your matric assignments and everything, but you don't. Every time esikoleni bakutshela ukuthi wenza ama-homework, you don't do them. Right? Tell them everything. Zonke izinto ozenzako lezi I always tell you ukuthi not to do. Tell them how much you don't listen when I speak to you while I'm at work.
And also, let's say I get distracted by TikTok that I'm neglecting my academics.
Uqedile? Phela.
And once again,